Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Esma pamoja na taarifa ambayo toka jana niliweza kuwasogezea, taarifa kimuhusu IDDY SANTOS kufunga ndoa na MASHALOVE. Esma kama dada wa IDDY SANTOS, dada wa Diamond, ameweza kukataa, amekataa kata kata hiyo ndoa, na anasema kwamba yeye kama wifi mwenye gubu hamtaki huyo mwanamke, yani hamtaki MASHALOVE. Yeye imebidi aongee live, hataki kuchengesha, hataki kupepesa macho. Amemwambia IDDY SANTOS, mimi huyo simuhitaji. Tunafahamu Esma ana sifa hiyo toka miaka na miaka. Ni mwanamke ambaye mawifi zake huwa hapatani nao. Kwa mfano alianza kukosana na Zari kipindi kile Zari yupo na Diamond, baadaye Diamond akaanza kutoka na Hamisa, urafiki ukamia kwa Hamisa, yani akawa na mnanga Zari the Boss Lady, vitu kama hivyo. Kwa hiyo akamuita ni Yuda. Kwa hiyo yeye yupo hivyo. Akitokea tena amepatikana mwanamke mwingine ambaye ni wa Diamond, basi anakuwa na urafiki naye, yule mwingine anaanza kumnanga, anaanza kumchulia. Kwa hiyo ndio yuko hivyo yeye mwanadada Esma. Kwa hiyo na kwa huyu mwanamke amemkataa, amesema kwamba mimi kama ndugu yako, kama dada yako, huyu MASHALOVE mimi simuhitaji, simtaki. Ameposti video ambayo ikimuonyesha IDDY SANTOS akiwa na mke wake, na akaja akasema kwamba nikiwa wifi mwenye gubu, huyo mke wako simtaki, kwanza sichezi naye kabisa. IDDY SANTOS mdogo wangu, fukuza haraka hicho kipipa. Sasa watu wengi wamekuja kujiuliza hivi, ni kiki ama kweli ameoa? Kwa sababu kama ni serious ameoa, hata kama mtu mpendi huwezi kufikia hatua kaandika fukuza hicho kipipa haraka. Sasa watu wanajiuliza itakuwa ni kiki hamna kitu chochote, na kama ni kweli ameoa basi tayari MASHALOVE pamoja na Esma hawezi wakapatana kabisa, kwa sababu ya maneno ambayo ameandika kwamba fukuza hicho kipipa, hicho kipipa sikitaki, fukuza. Juma Lokole akaja akamwambia umeanza nongwa lako upoje jamani wewe, umeanza nongwa zako ukoje lakini wewe. Wewe akasema kwamba tunamtaka Zoamir, mdada mzuri mpole, sio huyo chaluko bana. Basi kwamba hili nalo choko vipi mwenzio kasha. Okay. Wasema kiki hizi hata sindilia hajavaa, huu ni wimbo bana. Wasema kama naona mdogo wake Diamond kapata shuka la kujifunika, elewa neno shuka. Wasema kwamba du Esma una mambo kweli kweli, unachagulia ndugu zako mabibi wa kuolewa wakati wewe mwenyewe uliolewa na mvuta umeolewa na mvuta bangi. Wasema ila Harmonize kasababisha yote haya. Wasema jamani msipende kukaa madirishani, okay. Wasema ila Yuda, wasema kwamba kumbe ni kipipa na hamsemi. Wasema kwamba wewe Masha kila siku kujivisha mashela ya kiki za ndoa na hao wanaume wanakutia mikosi tu. Ni bora kweli kama unaolewa uolewe ijulikane. Wasema tunatengeneza furniture, okay. Wasema kila shetani na mbuyu wake. Tulia kwenye ndoa yako dada, wacha watu waolewe. Wasema la apate mwingine wewe uliye kuna msiba. Wifu ukifika mbinguni uwe na kuni zako, maana utakuwa umechoka na unahitaji kuchomwa. Wasema kwamba aolewe na jembe. Wasema kwamba ila Harmonize, okay. Wasema wewe kweli fukuza minyonyo huyo, hafai kuwa na kijana mdogo kama yule. Ndugu yangu, ndugu yangu, iko kitunguu cha kaka yetu atalia mwenyewe, maana hata waendani kabisa. Wasema kwamba ishie kuwa tangazo jamani, isiwe kama ni kweli ni ndoa. Unataka uolewe wewe, sasa kama hutaki wifi yako wewe unataka nini kwa mfano? Mwache hizo mambo Esma. Mwache wamependana wao, acha wapendane. Wewe hayakuhusu. Kama unaumia endelea kuumia, wenzako acha wapendane. Unasema kwamba anasema kwamba hivi kwa nini wanaume sawa? Matangazo haya. Watu na matangazo yao kila kukicha, matangazo ni mengi kweli kweli. Wewe soka mwenzio kapenda hichi kipipa, so just mind your own business. Wasi kwamba akajibebea kafriji chake chenyewe na kifriji kina shoti, acha tuone ataishia wapi.
Wewe umeolewa bwana, hukufukuzwa au unataka akuoe wewe? Acha tamaa, wacha watu wamependana. Unasema kwamba yani hadi kwenye ndoa hajavaa bra. Unasema kwamba mashallah, nimempenda kweli kweli. Unasema kwamba nipo na dada yake Jembe hapa, anauliza mbona hata wewe kipipa lakini wanakuvumilia tu. Wanasema kwamba ungana na Mose Iyobo. Wanasema kwamba jamani, mwenyewe mwenye namba ya Diamond anipe, mbona hayapiti jamani, mimi kila siku ni yale yale. The meaning of kijitu. Wanasema dada mkubwa ameshasema hamtaki wifi, kwa hiyo mnasemaje? Kwa mfano wanasema kwamba acha kwenda uchi sasa. Wanasema kwamba sasa hicho kipipa sijui unataka kiende wapi? Masha kaolewa, na nani kaolewa? Wanasema kwamba mbona anaonekana wanapendana jamani, bi harusi hajavaa bra hadi siku yake ya harusi. Du, mbona ni hatari kwa kweli, kuolewa ni bahati. Kama huyu kashaolewa basi kuolewa ni bahati, kama ambavyo wanasema mjini, lilia bahati na sio kulilia uzuri. Wewe usililie uzuri, lilia bahati. Kwa hiyo wenye bahati ndo wanaolewa, wenye bahati ndo wanaishi namna hiyo. Mambo ni murwa kweli kweli. Basi kwamba du, nasemaje? Acha tuendelee kula nyama, tuendelee kula nyama. Okay, tuendelee kula mtoli, nyama ziko chini. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini stop nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi ni Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Endelea kuenjoy kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me, ili uendelee kuenjoy kila siku kila wakati tunapokusogezea taarifa hizi sisi wana 2GETHER. Baki nasi kwa updates nyingi zaidi.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.